Tena ndugu mtazamaji msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumatatu tarehe 28 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo lenyewe ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo ni baada ya mapigano makali ambayo yanaendelea kuripotiwa kila siku, kila wiki, kila mwezi, sehemu nyingi tofauti, sana sana ikiwemo eneo la Masisi, eneo la Rutshuru. Hapo ni kwa upande wa mkoa wa Kivu Kaskazini, na kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga mkoa wa Kivu Kusini, pale ambapo pia kunaendelea kuripotiwa mapigano makali sana kati ya pande zote mbili na ongezeko la wanajeshi wengi sana kwa pande zote mbili, renforcement zikiendelea kushuhudiwa sehemu nyingi tofauti ikiwemo Plaine de la Ruzizi, hapo ni sehemu ambayo imejulikana kama Lubarika, Luvungi na sehemu zingine tofauti, pale ambapo jeshi la Kongo laendelea kumwanga wanajeshi wengi sana. Na kwa upande wa M23 ramforo kubwa sana zinaendelea kutoka mjini Bukavu zikielekea Kamanyola, zikielekea Katogota na sehemu zingine tofauti, pale ambapo wengine wameanza kupanda kwenye milima ambayo inaelekea Lubarika na wengine waliweza kupitia njia ya Kaziba, hapo ni katika eneo la Walungu. Na nataka moja kwa moja, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuanzie habari zetu za asubuhi ya leo kwa mapigano makali ambayo yaliweza kuripotiwa tena hapo jana. Jana Jumapili tarehe 27 kumeshinda mapigano makali sana tena zaidi. Sana sana ni katika eneo la Masisi pale ambapo kuliweza kuibuka operesheni nyingine mpya ambayo ni kali sana kuliko operesheni zingine ambazo zimewahi shuhudiwa katika eneo hili la Masisi. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa operesheni nyingine mpya ambayo iliweza kuibuka tena katika mkoa wa Ituri, pale ambapo kundi la wanamgambo ama la waasi ambao wanapatikana katika kundi la Thomas Lubanga wameanza operesheni kubwa sana dhidi ya serikali ya Kongo. Jana ilikuwa ni siku yao ya pili ya operesheni kubwa ambazo ziliweza kuanzishwa hivi karibuni za kuanza kupigana na serikali ya Kongo ili kukamata mji wa Bunia na mkoa wa Ituri wote kwa ujumla. Wakati ambapo kundi hilo wapiganaji wa M23 wanaendelea mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kundi hili la Thomas Lubanga limeibuka na limeanza operesheni kabisa mkoa wa Ituri wakiwa na lengo la kukamata eneo la Ituri lote. Na kundi hili limeibuka baada ya makundi mengine mengi tofauti ambayo yanaendelea kupatikana katika eneo hili, ikiwemo kundi la wanamgambo wa ADF NALU ambao wanaendelea kusababisha maisha wa Wakongomani wengi sana kuendelea kuharibika, kufariki dunia, kujeruhiwa na kukimbia makazi yao. Kuna kundi ambalo limejulikana kama Codeco ambalo pia linaendelea kuwa Wakongomani wengi sana na kusababisha usalama kuyumbayumba katika mkoa huu wa Ituri, eneo la Beni hata na eneo la Lubero. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, kundi hili ambalo linaongozwa na Thomas Lubanga hapo jana waliweza kuleta mashambulizi makali sana ambayo yaliweza kusababisha hata serikali ya Kongo ama jeshi la Kongo kuanza kutumia droni za kivita juu angani ili kutafuta jinsi watarudisha nyuma wapiganaji hawa ama waasi hawa Thomas Lubanga ambao walikuwa na nguvu ambazo sizo za kawaida, nguvu ambazo zinaoneshana kuwa wako na sapoti kubwa ambayo inawasababisha waendelee kuanza operesheni hizi ambazo bado zitakuja kuwa mbaya kwa upande wa serikali ya Kongo.
Tunapoendelea na habari zetu, nataka moja kwa moja tuelekee eneo la Masisi, pale ambapo hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana. Jana ilikuwa ni siku ya tatu ya mapigano makali ambayo aliweza kuibuka tena kwa mara nyingine katika eneo la Masisi. Eneo la Masisi kulikuwa kukiripotiwa mapigano madogo madogo, wakiendelea kuleta mashambulizi ya saa moja, mbili, tatu, wakikimbia wazalendo, wakikuja makundi tofauti ya wazalendo na FDLR, wakiendelea kuleta mashambulizi, wakirudi nyuma, wanarudi tena kesho, wanapiga kidogo, wanarudi nyuma. Lakini hizi siku tatu zilizopita kumeripotiwa operesheni kubwa sana ambayo ilikuwa ni kali kuliko operesheni zingine zote ambazo inasemekana kuwa zimeshuhudiwa katika eneo hili la Masisi. Operesheni ambazo ziliweza kusababisha sehemu nyingi tofauti kuanza kuingia mikononi mwa kundi hilo wapiganaji wa M23 baada ya kupata msaada mkubwa kutoka sehemu zingine tofauti na silaha kubwa sana sana sana, ikiwemo silaha ambazo zimejulikana kwa jina la BM ambazo zina uwezo wa kurusha makombora na mabomu makubwa 24 wakati mmoja, wanarusha at once ama at the same time. À la même fois anarusha makombora mengi sana. Kuna zile zinarusha makombora 12, zingine zinarusha 24, kuna zingine hata zinarusha 44 at the same time. Sasa baada ya msaada mkubwa sana wa M23 kukuja katika sehemu hizo, sana sana ni karibu na mji wa Nyabiondo ndipo kunaendelea operesheni kubwa karibu na santre ya Ruki, pale ambapo waliweza kukamata hivi karibuni, wakati ambapo operesheni hizo ziliweza kuanzishwa. Na sehemu zingine tofauti ambazo zinapatikana katika eneo la Masisi, wakielekea direction Walikale na wengine wakielekea direction ama sehemu zingine tofauti katika eneo hili la Masisi. Sasa hapo jana kumeshinda mapigano makali sana kati ya pande zote mbili, pale ambapo kundi hili la wapiganaji wa M23 pale ambapo kundi hili la wapiganaji wa M23 waliweza kukamata sehemu zingine tofauti ambazo pia zilikuwa mikononi mwa kundi hili la wapiganaji wa M23. Hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana katika eneo hili la Masisi, mapigano ambayo yaliweza kusababisha sehemu ambayo imejulikana kama Bugoi na sehemu ambayo imejulikana kama Ngururu kuingia mikononi mwa kundi hili la wapiganaji wa M23. Inasemekana kuwa kuanza masaa za asubuhi na mapema jana Jumapili kumesikika mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa vingi sana sana kuanza asubuhi hadi masaa za jioni. Jana ilikuwa ni siku ya tatu ya mapigano haya makali ambayo aliweza kuripotiwa katika eneo hili la Masisi kuanza wiki iliyoisha hapo jana. Wiki iliyoisha hapo jana kumeripotiwa mapigano hayo ambayo iliweza kuendelea hadi hapo jana, na bado tunangoja tujue habari za asubuhi na mapema siku ya leo jinsi hali iliweza kuamka sehemu hizo tofauti pale ambapo kunaendelea mapigano hayo makali. Hapo ni baada ya mapigano ambayo yaliweza kusababisha santre ya Ruki kuingia mikononi mwa kundi hilo la wapiganaji wa M23, kijiji ambacho kimejulikana kama Showa na sehemu zingine tofauti ambazo zinapatikana, vijiji vingine tofauti ambavyo vinapatikana karibu na santre ya Ruki ziliweza ama viliweza kukamatwa na kundi hilo la wapiganaji wa M23. Na sasa hivi tunazungumza, operesheni kubwa zinaendelea kuelekea sehemu ambayo imejulikana kama Mahanga. Hapo ni kuelekea sasa eneo la Walikale, ndipo sasa operesheni zimeanza kuelekea. Na this time round operesheni zikiendelea hadi eneo la Walikale zitaendelea bila kusimamishwa tena. Kumbuka kuwa kundi hili la wapiganaji wa M23 wamekwisha kutoka mjini Doha na wamekwisha kutangaza kuwa hakuna tena raundi ya sita kurudi huko iwapo serikali ya Kongo ya Kinshasa haitatekeleza yale maneno ambayo waliweza kukubaliana katika prinsipe ama kanuni ambazo waliweza kutia sahihi hivi karibuni wakati ambapo walikuwa mjini Doha kwa mara yao ya tano. Katika eneo la Rutshuru operesheni zinaendelea kama kawaida. Hapo ni katika grupema Bukombo, Bambo, Kishishe, Mbinza na sehemu zingine tofauti. Operesheni hizo zinaendelea kuripotiwa kwenye milima hiyo ambayo inapatikana kwenye misitu ya Nyamulagira na Virunga, pale ambapo ni mtazamaji na msikilizaji, sio rahisi kwa kundi hili la wapiganaji wa M23 kuondoa wapiganaji hawa kwenye misitu hiyo. Tunapoendelea na habari zetu, ni mtazamaji na msikilizaji, des personnes sont actuellement couvertes de cadeaux Par les politiciens congolais. Hawa ni watu wawili sana ambao wanasiasa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuwaletea mazawadi nyingi tofauti, wakikuja kuabudu na kuomba feva mbeleni mwao. Mtu wa kwanza ni Marthe Kasavu, sorry, ni Marthe Kasalu, la mère du président Felix Antoine Tshisekedi. Ni mwanamke wa kwanza ambaye amejulikana kwa jina la Martha Kasavu, sorry, Kasalu ambaye ni mama yake Felix Antoine Tshisekedi. Mke wa pili ni Denise Nyakeru, son épouse. Très influente auprès du chef de l'État, les politiciens espèrent qu'elle plaideront en leur faveur afin qu'il soit maintenu au gouvernement, s'il siège déjà ou qu'il s'y soit intégré. Il ne s'en faut pas encore parti. Une telle situation ne s'était jamais vue sous Kabila avec Olive Lembe. Ndugu mtazamaji msikilizaji, inasemekana kuwa mjini Kinshasa wanasiasa wengi waendelea kukuja kupiga magoti mbele ya mama yake Felix Antoine Tshisekedi na bibi yake, sababu watu hawa wana role kubwa sana, wana kazi kubwa sana, wana neno mbele ya Tshisekedi, rais wa Kongo. Wakisema jambo lolote ni lazima rais huyu atii na aweze kusikia. Sasa wanasiasa hawa wanaendelea kukuja mbele ya wamama hawa ili kutafuta jinsi watapata feva ya kuendelea kukaa kwenye madaraka, wakiendelea kufanya kazi pamoja na uongozi ambao ulipo kwa sasa wake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, uongozi ambao kwa sasa umepatana na operesheni hizi kubwa sana ambazo zinaendelea kuripotiwa huku na kule mashariki mwa Kongo na sehemu zingine tofauti ikiwemo kwa siasa nchini humo. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kabla tuelekee na sehemu zingine tofauti mkoa wa Kivu Kusini, tukitizama jinsi hali ilivyo kwa sasa, nataka nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kutufuata, maybe hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii, bonyeza batoni hiyo nyekundu ili uendelee kupata habari zetu za kweli tena za kuaminika kuhusu ya haya yote ambayo yanaendelea mashariki mwa Kongo. Channel moja pekee ambayo inakuletea habari za kweli bila kuegamia pande yoyote ni.